Kwale. Raila ameahidi wakazi wa Kwale kwamba atashughulikia dhulma za kihistoria za masuala ya ardhi iwapo atachaguliwa kuwa rais kwenye uchaguzi mkuu ujao. Viongozi walioandamana naye walimtaja Odinga kama mwanamageuzi anayestahili kupewa uongozi wa taifa.
DJ, anzisha tena mwanzo, anzisha mwanzo DJ, anzisha mwanzo DJ, anzisha mwanzo.
Anza tena, twende kazi. Na nimesema Wangapi wanakaribisha baba?
Kila familia Tuko
Ambaye hawana mapato, kama kuna njaa na chochote, kila mwezi watapata shilingi 6,000 kutoka kwa serikali. Nataka vijana wafanye kazi wa maana, sio kazi ya kusukuma wilbaro.
Yani leo ni Azimio.
Sasa safara imeanza, tunarudi kwa kiwanja tena na wale watu. Mara hii mjinga amerevuka. Mjinga akirevuka, mwerevu yuko wapi? Tunataka tuwaonyeshe mara hii ya kwamba mara ya kwanza, mara pili, ya tatu, lakini ya nne sasa hakuna tena udanganyifu, mambo yatakuwa sawa sawa. Sasa kila mara kwa mara tukija hapa tunaongea juu ya dhuluma ya kiardhi. Kila mara kwa mara tunaongea juu ya dhuluma ya kiardhi. Tutamaliza mambo ya dhuluma ya kiardhi. Hapa hapa tumesikia mambo ya wakaji wa hapa kama maskwota, ati mtu mwingine pale amepewa sijui ardhi pale na watu hatawezi kulima pale mashamba pale. Mtakuwa outgrowers na mtakuwa na haki ya kulima mashamba, ndio mashamba. Kama nataka sukari yeye atapata.
Maisha ambayo saa hii tunaishi ni maisha magumu sana. Umasikini umekithiri kwa katika kila nyumba, watu wanalala njaa majumbani, na ile kitu ambacho kwamba kina